Wafanyakazi 700 wa kampuni ya madini ya TanzaniteOne mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara wamemlalamikia naibu waziri wa madini Stanslaus Nyongo kwa kitendo cha kutolipwa mishahara yao kwa muda wa miezi 22. Wakizungumza mbele ya naibu waziri huyo kwenye machimbo hayo yaliyopo Kitalu D Julai 27, wafanyakazi hao wamedai kuwa hivi sasa wanaishi kwenye wakati mgumu, ikiwemo watu 8 kufariki dunia kwa msongo wa mawazo na kukosa fedha za matibabu na kujikimu. Mmoja kati ya wafanyakazi hao, Rehema Mbando, amesema wanaishi kwa wakati mgumu kutokana na kutolipwa stahiki zao.
Kwa sababu unajua kampuni kama kampuni, mtu kuchukua kampuni sio kikoba. Kwamba mtu anaweka apate aweke, mtu anafungwa anawekeza kwa muda fulani apate kazi iendelee. Lakini uniambia kwa muda unaochukua miaka miwili mitatu eti kazi hakuna. Basi nitabaki waliopa kampuni basi hawakutumia utaratibu na sheria. Hawakutumia taratibu na sheria. Sisi tuliondolewa tutoke nje kwa sababu hii moja. Nataka nikwambie naibu waziri, kuna ujanja unaofanyika huku chini. Na hata watu wa kwa Rahimu hawa ni kikosi fulani. Na kitakacho
Pia ofisa madini mkazi wa Mirerani Daudi Ntalima amesema hivi karibuni kampuni hiyo imefanya kazi mgodini bila ruhusa.
Na wakati kamati hiyo tunajiandaa kuja kusuluhisha hii kamati kuanza kazi, yaani wakaza mabomu yakaanza kuwa analia huko migodini. Sasa tunaanza kutoa taarifa. Wao wafanya uchimbaji wadogo wanaanza kulipua migodi yetu. Wakati huo wao wenyewe wana watu wanazalisha kule chini. Na wauliza wale wazao sababu gani? Wanafanya usafi. Na hapo ni kabla ya kamati. Nasema sasa tajuaje kama wanalipua wachimbaji wadogo wenyewe wenyewe? Kwa sababu wakati mwingine unaambiwa wamelipua CT. Kumbe bomu limelipuka labda JW. Sasa unadanganywa uende CT, kumbe umelipua wenyewe huko. Kumbe umelipua JW, lakini wanakudanganyia CT, ukapoteze muda CT.
Kwa upande wao, wakurugenzi wa kampuni ya TanzaniteOne Hussein Gonga na Faisal Juma wamedai kuwa watawapa mishahara yao baada ya miezi miwili.
Kitu cha kwanza kuachana madeni mengine yote, lakini wamesema kwamba wataclear kila kitu, na wao wamesema deadline iwe baada ya miezi 2. Sawa, yaani mpaka kufikia miezi 2 tutakuwa tumeshafikia tamati wote wa mikataba.
Yani deadline hiyo, deadline ya due diligence. Nyote nyinyi ni mashahidi na mtakumbuka ya kwamba pale tulipoweza sisi kusimamia matakwa yoyote yale ya wafanyakazi, tulijitahidi na tulipoahidi tulitekeleza. Popote pale tulipoahidi, tulipokuwa tuko katika mfumo ule wa kwetu wa mwanzo ambao ulikuwa unaendelea kwa utaratibu mzuri.
Hata hivyo, naibu waziri wa madini Stanslaus Nyongo ameipa miezi mitatu kampuni hiyo iwe imewalipa wafanyakazi hao.
Sio kwa sababu ya kumwonea mtu. Maamuzi yalitokea kutokana na mazingira yalivyokuwa, mikataba haikuwa sahihi. Mkataba ulikuwa kati ya TML pamoja na STAMICO. Ni mikataba ambayo Mheshimiwa Rais ameikuta. Ni mikataba mmoja kati ya mikataba ambayo haikuwa mizuri, haikuwa mkataba ambao unanufaisha Watanzania. Ndipo ilipotoka agizo baada ya kamati maalum zilivyoundwa, zikiwepo na kamati za bunge zilizoundwa na Mheshimiwa Spika, ndipo maamuzi ya kusimamisha mradi huu na kukaa chini na kuangalia upya mikataba, uamuzi ulipotolewa, ndipo ambapo shughuli ilipoanza. Huwezi ukaenda kureview mikataba wakati tayari, wakati bado nyinyi mnaendelea na kazi. Ilibidi kusimamisha shughuli, kurudi nyuma, kukaa na pande zote mbili na kuweza kureview mikataba na kuangalia ni namna gani Tanzania amenyonywa na namna gani tufanye ili tuweze kurekebisha mikataba hiyo na tuweze kuendelea na kazi.
Subscribe MCL Digital.